Haleluya. Nimesema hivi, tokeo la tatu, Mungu anakuja kwenye mazingira yako. Pale unapoabudiwa panageuzwa, panabadilishwa. Pale ulipopazoea kwenye ratiba zako, kwenye mipangilio yako, kwenye agenda zako, kwenye nyumba yako, Mungu anakuja pale. Tunawaona hawa watu wana utaratibu wa ibada kama Wayahudi, wana waimbaji, wana vinanda, wana matoazi, wana watu walioko kwenye zamu. Tunapata mambo hapa kwa uhakika, walijitakasa, walikuwa na vitani safi, wakapanga nyimbo zao, wakaimba mpaka wakafikia kana kwamba anayeimba ni mtu mmoja. Maanake walienda katika nia moja ya ibada, kwamba tunamwabudu Mungu, tunamsifu Mungu. Hakuna anayewaza mboga inaungua, hakuna anayewaza madeni. Maanake wame switch off mawazo yao yaliyo nje, hawawazi magonjwa, hawawazi uharibifu, wamejiconnect na Mungu. Biblia inasema wakasifu, makuhani wakasifu, waimbaji wakasifu, ile hekalu lote kukawa na sauti kama ya mtu mmoja. Biblia inasema wingu likashuka. Unajua Biblia inaeleza Mungu alipokuwa anajifunua kwa Israeli, kwa sababu huwezi kumuona na macho ndio huyu, lakini alikuwa kuna kitu kinatokea kama alama ya uwepo wake, na alama mojawapo ni lile wingu jeupe linafunika ile madhabahu. Fikiria kama tuko hapa tunamsifu Bwana, halafu unaona wingu jeupe limefunika hii madhabahu. Tulikuwa mahali nafikiri ni Iringa, mtumishi wa Mungu akasema naona wingu limefunika. Tulikuwa Dodoma pia, mtu mmoja akasema na mimi niliona lile wingu limefunika ile madhabahu. Mungu hawezi kujidhihirisha ukamuona na macho hivi, lakini kuna viashiria vitakavyoonyesha uwepo wake. Sasa wamemsifu Bwana, hawajahubiri neno bado, hawajatoa sadaka bado, hawajafanya mambo mengine yaliyo kwenye taratibu zao, wingu limeshuka. Maana yake ni nini? Mungu atakuja kwenye mazingira ya mwabuduji, kama alivyokuja gerezani, kama alivyokuja pale hekaluni, anaweza kuja dukani kwako, anaweza kuja nyumbani kwako, anaweza kuja safarini mwako, anaweza kuja popote ulipo, kama utaruhusu ujiconnect na Mungu katika swala la kumpa ibada, ibada inayotarajia matokeo, ibada inayotaka Mungu ajitokeze mbele yako, ibada inayoshawishi mbinguni waruhusu Mungu aje. Akija kwenye mazingira yako, you can imagine, anakukuta una vifungo. Anakuja kwenye mazingira yako, anakuta kuna wachawi wanapanga kukuloga. Anakuja kwenye mazingira yako, anakukuta unaumwa. Anakuja kwenye mazingira yako, anakukuta unadaiwa. Anakuja kwenye mazingira yako, anakukuta kuna watu wanakunyanyasa, kuna watu wamepanga kukuua. Uwe na uhakika atabadilika, atakuwa Bwana wa vita, atakuwa Mwokozi, atakuwa mfadhili wako, atakuwa kimbilio lako, atakuwa mtetezi wako. Maadamu ameshuka, hasubiri umwambie, wewe unaendelea kumwabudu. Anashangaa naye niabudu ana madeni, anashangaa naye niabudu bado hajavuka hapa, anayeniabudu anahitaji shule. Ile kitendo chako cha kumwabudu, akija hawezi kukuacha vile ulivyosema. Amina. Unajua sasa utaelewa unapomwita Mungu ambaye hayupo, unamng'ang'ania, njoo Bwana. Anakwambia nilikwambia unisifu, nitengenezee mazingira nije. Sema njoo, njoo Bwana, niponye hapa, angalia magonjwa yangu. Unaweza kukutana naye, lakini katika kiwango kidogo sana kuliko ukiwekeza kwenye kumpa ibada binafsi. Na hii unaweza kumpa wewe individual, na unaweza kuwapa ukiwa wengi, unaweza kumpa ukiwa bafuni, unaweza kumpa ukiwa popote pale. Mazingira kwa Mungu sio kikwazo. Wala usimwambie hapa nilipo ni gerezani, yeye atakuja tu. Wala usimwambie hapa nilipo nyumba hii ni ya kupanga na watu walioko hapa hawatakaji maombi. Ukimwabudu yeye atakuja tu.
Na unajua hii ibada huko mbele utaona ni ajabu sana. Unaweza ukamwabudu bila kutoa sauti. Unaweza ukamwabudu na watu wengine wanaona umenyamaza. Unaweza ukamwabudu na watu wengine wanaona unapika. Unaweza ukamwabudu na watu na akashuka katika kiwango ambacho hautawahi amini. Sema amen. Sema amina. Na tafuta watu wa namna hiyo. Hao ndio wanaoitwa waabudu halisi. Hao ndio wanaweza kusababisha Mungu akawepo Ifakara. Hao ndio wanaweza kusababisha Mungu akafanya vifungo vya watu vikafunguliwa. Hao ndio wanaweza kusababisha Mungu akawepo kwenye familia. Hao ndio watu wanaweza kusababisha Mungu akawa Mungu wa hilo taifa. Ni watu wa namna hiyo. Sema amina. Ni watu ambao hawaruhusu mazingira na hali yao ya sasa ikawa kizuizi kwenye ibada kwa Mungu, ikawa kizuizi kwenye sifa kwa Mungu. Na mimi nataka leo uwe mkweli, cheki wewe ni mwabudu Mungu. Cheki hali yako ya sasa, cheki mazingira unayopitia sasa, yamemnyima Mungu ibada kwa kiasi gani? Yamemnyima Mungu sifa kwa kiasi gani? Acha vile unavyoweza kuambia wengine ili wakuelewe. Sema unavyojielewa. Si swala la kueleweka kwa wengine, ni swala wewe unavyojielewa. Kwa sababu Mungu hatakuwa Mungu wako kwa sababu unawatia moyo wengine, unataka wengine waelewe. Atakuwa Mungu wako kwa sababu wewe mwenyewe unajielewa. Haijalishi wengine walimuelewaje Ayubu, lakini kile kitendo cha Mungu cha Ayubu kujielewa, Mungu alikuwa Mungu kwake, alijifunua kwake. Achana na ile unawatia moyo wengine kwamba nisije nikawavunja moyo, maana mimi ni mchungaji wao, maana mimi ni muombaji. Si swala hilo, unajielewaje? Kwa sababu vile unavyojielewa na hali yako na mapito yako ndiye yanayoweza kuruhusu Mungu ana ibada ama hana. Ni jambo lako la ndani sana. Nakumbuka yale mambo matatu niliyokuambia ambayo umeyaruhusu. Je, umeruhusu mawazo yasiyo imani? Au umeruhusu mwili kuwa na nguvu utawale mambo ya ndani? Au umeruhusu kupoteza imani juu ya neno lako?